Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika makundi ya damu au magrupu ya damu kuna maswali mengi ambayo watu hujiuliza na majibu kidogo hawajaweza kuyatambua. Kubwa kabisa kuna watu wanajiuliza kwamba je, kuna uhusiano wowote kati ya grupu la damu la mtoto na wazazi wake, na au ni kwa namna gani mtoto anaweza kurithi grupu la damu kutoka kwa baba yake au mama yake, na anarithi aidha kwa mzazi mmoja au kutoka kwa wazazi wote wawili. Lakini pia wanapenda kufahamu kwamba je, grupu la damu, uhusiano wa grupu la damu na mtoto unaweza ukathibitisha au ukakanusha uhusiano wa vinasaba kati ya mtoto na wazazi wake. Na mwisho kabisa pia watu wengi wanapenda kutamani kujua labda huenda kuna magrupu ya damu ambayo wenza wakiwa nayo kuna uwezekano wasipate watoto kutokana na utofauti wa grupu za damu walizokuwa nazo. Katika kuyaelewa haya, inabidi tuweze kutambua kwanza aina ya magrupu ya damu na namna yanavyoweza kurithiwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Magrupu ya damu yapo katika mifumo tofauti tofauti na aina nyingi, lakini makubwa ambayo tutaweza kuyatazama leo ni grupu la damu la ABO system na nyingine tunaita Rhesus system. Tukisema grupu ya damu ya ABO tunamaanisha kwamba ni ile inayoleta grupu la damu either ikawa A au B au O au AB, na watu wote tunaangukia katika grupu mojawapo katika hili. Lakini tukisema Rhesus system ni kunakuwa na tunakuja kusema kuongezea kwamba either ni Rhesus positive au Rhesus negative. Tukianza na ABO system, ABO, A na B hizi tunasema ni antigens au ni proteins ambazo zipo katika seli nyekundu ya mwanadamu, ambazo ndo tunaziita antigen. Kama mtu akiwa na antigen A katika seli zake nyekundu, red blood cells, tunasema ana blood group A. Kama akiwa na antigen B tunasema ana blood group B. Kama akiwa na antigen A na B tunasema ana blood group AB, na kama hana antigen A wala B tunasema ana blood group O. Namna zinavyorithiwa kwa wale ambao walipita biology kidogo katika shule ya sekondari, wakiweza kukumbuka ile Mendelian principles of inheritance, inaweza ikawa hapa picha halisi kwamba vipi magrupu ya damu yanaweza kurithiwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Hizi A na B tunasema zenyewe zinakuwa ni dominant. Tukisema ni dominant, ina maana akipata yoyote kutoka kwa mzazi basi itajidhihirisha, itakuwa expressed, lakini akikosa haitajidhihirisha. Na O ni recessive. Vinasaba vya kuweza kupata blood group O tukisema ni recessive, maana yake kwamba akipata kwa mzazi mmoja hakiwezi kujidhihirisha mpaka apate kwa wazazi wote wawili. Kwa mfano mtu ambaye ana blood group A, mtu akiwa na blood group A ina maana nusu ya vinasaba vyake vya grupu la damu vimetoka kwa baba yake na nusu imetoka kwa mama yake. Kwa hivyo A inawezekana ana vinasaba ambavyo ni AA ambayo tutaisoma ni blood group A, au ana AO kwamba alipata A kutoka kwa baba kwa mzazi mmoja na O kutoka kwa mzazi mwingine. Kwa sababu A ni dominant, yani ni yenye kujidhihirisha ikiwepo, na O ni recessive, haijidhihirishi pakiwepo na ambaye ni dominant, basi AO itasomeka ni blood group A. Kadhalika blood group B, mtu ambaye ana blood group B ina maana kwamba alipata nusu ya vinasaba vya blood group kutoka kwa baba na nusu ya vinasaba kutoka kwa mama. Kwa hivyo anaweza akasomeka blood group yake ni BB, yani B ni dominant na B ni dominant, kapata kila B moja kutoka kwa mzazi mmoja, au ikasomeka BO, yani alipata kinasaba cha B kutoka kwa mzazi mmoja na kinasaba cha O kutoka kwa mzazi mwingine. Kwa hivyo hii BO kama vile tulivyosema, B ni dominant, kwa ikiwepo B na O, B ndio itadhihirika na O ingawa kabeba hichi kinasaba lakini haijidhihirishi. Kwa hiyo mtu huyu atasomeka blood group B. Na kwa yule ambaye ana blood group AB ina maana amepata kinasaba cha blood group A kutoka kwa mzazi mmoja na amepata kinasaba cha blood group B kutoka kwa mzazi mwingine. Kwa sababu zote hizi ni dominant, yani zikiwepo zinadhihirika, kwa hiyo mtu huyu atasomeka kama blood group AB. Na yule ambaye kapata kinasaba cha kubeba blood group O kutoka kwa mzazi mmoja na mzazi mwingine pia vile vile ana kinasaba, amemletea kinasaba cha blood group O, kwa hiyo atasoma blood group O, itasomeka OO ambayo tunaita ni blood group O. Zote ni recessive, hazijidhihirishi pakiwepo na kinasaba ambacho tunasema ni dominant. Kwa hiyo hapa ndipo zitakazoweza kusomeka blood group O. Sasa hawa wazazi wanaweza wakarithisha vipi vinasaba hivi na wao sasa kwenda kwa watoto wao? Na kuna uwezekano kwamba vikatokea grupu la damu kwa mtoto ambao hawafanani na wao lakini wakahusiana nalo, lakini kuna grupu la damu lingine likitokea ambao hawana vinasaba navyo, basi tunaweza tukasema mtoto huyu anaweza akawa hahusiani na wazazi hawa. Kwa mfano, mtu ambaye ana blood group B, blood group A tuseme, na mwenza wake ana blood group A vile vile, lakini vinasaba vyao, huyu wa kwanza amebeba vinasaba vya AO na mwenza wake amebeba vinasaba vya AO. Kwa hiyo watoto wao watakaotoka wote tunategemea wawe either blood group A au A hii imebeba AA, AO au wawe blood group O. Akitokea mtoto mwenye blood group B au AB kwa wazazi hawa ambao wote wana blood group BA, tunaweza tukasema mtoto huyu hana uhusiano na wazazi wenye grupu hili la damu. Kadhalika mfano mwingine, kwa mfano wazazi wenye blood group B wote, labda wanasoma mmoja ni BO na mwingine ni BO. Uwezekano wa wao kutoa watoto itakuja ni either blood group B ambayo itasoma BB au blood group BO ambao pia itasoma ni B au blood group O. Kwa maana hiyo hawawezi kuzaa mtoto ambaye ana blood group A au ana blood group AB kwa sababu wazazi hawa hawana vinasaba na hawana vinasaba vya group B la damu. Lakini mfano mwingine, kwa mfano mzazi mmoja ana blood group AB na mwingine ana blood group AO. Ina maana huyu wanaweza wakatoa watoto ambao either ni AO au AA au AB au BO. Yani uwezekano wa kupata magrupu yote ya damu inawezekana kwa wazazi hawa. Na mwingine kwa mfano ana blood group AB mzazi mmoja, na mzazi mwingine ana blood group O. AB ina maana ana antigen A na B, OO ina maana ana O na O. Uwezekano hawa wa kutoa watoto ni either blood group A au blood group B au blood group O. Haiwezekani kutoa mtoto ambaye ana blood group AB. Akipatikana mtoto ambaye ana blood group AB, ina maana tunaweza tukasema hawana uhusiano naye kwa sababu uhusiano wa kivinasaba unakataa. Kwa hivyo kwa kifupi, mifano iko mingi, lakini kwa kifupi tunaona kwamba grupu la damu linaweza likakanusha kwamba mtoto huyu hana uhusiano na wazazi hawa kutokana kwamba wazazi hawana vinasaba na grupu la mtoto la damu lililojitokeza. Lakini hatuwezi kuthibitisha kwamba kwa sababu mzazi ana grupu fulani la damu ambalo linafanana na mtoto aliyezaliwa wana grupu moja la damu, ukasema moja kwa moja kwamba wana uhusiano wa vinasaba. Ili kuweza kujua uhusiano halisi wa vinasaba, kipimo cha DNA ndicho kinachotumika. Kipimo cha vinasaba ndicho kinachotumika kuweza kutambua uhusiano kati ya mzazi na mtoto. Na kitu kingine tulichokisema kwamba kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba kuna wenza ambao kutokana na magrupu yao ya damu wanaweza wakashindikana kupata mtoto, aidha nashindwa kupata ujauzito au wakipata ujauzito zinaharibika, au watoto wanafia tumboni, au watoto wanakufa mara baada ya kuzaliwa. Hii tunakuja kuieleza katika ile RH system katika grupu la damu. Tulisema RH system ni tunaita rhesus kwa kifupi ndo RH. Hii ni protein ambayo nayo pia inapatikana kwenye nje ya seli nyekundu za damu, red blood cells.
Kuwepo kwake tunasema ni rhesus positive na kuto kuwepo kwake tunasema ni rhesus negative. Kwa hivyo mzazi akiwa nayo tunasema ni rhesus positive, anaweza akairithisha kwa mtoto wake, na akiwa hana ni rhesus negative, ambayo pia kinasaba hiki anaweza akakirithisha kwa mtoto wake. Mtoto anaweza akapata kote, aidha kwa baba au kwa mama. Iwapo baba ni rhesus positive na mama ni rhesus positive, huwa hakuna changamoto yoyote katika watoto wao watakaozaliwa. Na iwapo baba ni rhesus negative na mama ni rhesus positive, pia tunasema hawezi ikatokea changamoto yoyote ambapo kwa watoto au kwa mimba atakazobeba mama huyu. Changamoto kubwa inakuja iwapo mama ana damu ambayo imebeba rhesus negative wakati baba amebeba rhesus positive. Atakavyobeba rhesus negative mama, iwapo itatokea tukio lolote ambapo damu yake ya rhesus negative ikachanganyika na damu ya rhesus positive, ambapo mara nyingi hutokea labda wakati wa ujauzito, kama vile amepata kutoka damu kwa namna sababu moja ama nyingine kipindi cha ujauzito, au amepoteza ujauzito, au wakati wa kujifungua mtoto wa mwanzo, pakitokea mchanganyiko baina ya damu ya mtoto ambaye ametoka kwa baba mwenye damu yenye rhesus positive na mtoto naye kabeba rhesus positive. Kwa hiyo damu ya mtoto ya rhesus positive ikichanganyika na damu ya mama ya rhesus negative, damu ya mama automatically inatengeneza tunaita antibodies, kinga dhidi ya rhesus positive blood cells. Kwa hivyo akitengeneza hii kinga, ina maana kwamba kwa mara nyingine kwa damu yoyote rhesus positive itakayokuja, hizi kinga antibodies zitaanza kushambulia hizi seli nyekundu zilizobeba rhesus positive. Kwa hivyo mtoto wa kwanza atazaliwa vizuri. Changamoto itakuja kuanzia ujauzito wa pili unaofuata. Katika ujauzito wa pili, kwa sababu akibeba mtoto ambaye ana rhesus positive blood, mama tayari kashatengeneza kinga kutoka kwa mtoto wa kwanza. Ina maana kuwepo kwa mtoto huyu tumboni, zile kinga antibodies zinaweza zikavuka kutoka kwenye mzunguko wa damu wa mama kupitia placenta, kondo la nyuma, zikaingia kwenye mzunguko wa damu wa mtoto na kuweza kwenda kuzishambulia seli nyekundu, red blood cells za mtoto aliye tumboni. Vipi itashambuliwa inategemea kiwango cha au kiasi cha damu iliyochanganyika. Kama ikichanganyika kidogo, athari inaweza ikawa kidogo, lakini kama ikichanganyika nyingi kidogo, athari inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Na miongoni mwa athari zake ni kutokana na kushambuliwa kwa chembe hai hizi nyekundu za damu, red blood cells, ambapo hizi ndio zinabeba oxygen, za kusafirisha oxygen katika mwili, na hizi ndizo zinazotupa wingi wa damu katika miili yetu. Kwa hivyo zitakapovunjwa vunjwa hizi seli za mtoto tangu akiwa tumboni, kwanza kabisa atakuwa na upungufu wa damu kuanzia tumboni, tunaita anemia. Lakini pia anaweza akatengeneza manjano, bilirubin, ambayo inaweza ikaenda ikamuathiri hata kwa wale waliozaliwa, inaweza ikaenda ikaathiri mpaka ubongo, ikasababisha hali ambayo ni serious kidogo kwa mtoto. Lakini pia zinaposhambuliwa chembe hai nyekundu za damu kwa mtoto akiwa tumboni, inasababisha vile viungo vinavyotengeneza chembe hai nyekundu kwa mtoto akiwa tumboni kuzidi, yani kuwa overworked, ili ziweze kucompensate zile ambazo zinavunjwa vunjwa. Kwa hiyo viungo kama vile ini, bandama, unakuta vinafanya kazi ya ziada kuweza kutengeneza seli hai nyekundu nyingi na nyingi ili kuweza walau kufidia hizi ambazo zinavunjwa vunjwa na antibodies, kinga kutoka kwa mama. Ikitokea hivi basi ini linaweza likazidiwa mpaka likafeli, na likifeli matokeo yake mwili unaweza ukaweza kukusanya maji sehemu mbali mbali, kama vile kwenye tumbo la mtoto kukajaa maji, anaweza akapata pia moyo ukafeli, moyo ukazungukwa na maji, mapafu yakajaa maji. Lakini pia inaweza ikapelekea hata kifo kwa mtoto huyu akiwa tumboni. Na hivyo hivyo ndivyo inaweza ikatokea kwa kila mimba inayofuata. Hii si kwa wote ambao wana group mama ana rhesus negative blood na baba ana rhesus positive blood. Inaweza ikatokea takriban kwa asilimia 16 kwa watu wenye tofauti hizi za damu. Sasa hata akizaliwa wengine wapo ambao kama mchanganyiko ulikuwa ni kidogo anaweza akasave maisha yake kama akiweza kupata huduma zilizo sahihi, lakini kama ikiwa katika hali kikubwa kuna uwezekano mkubwa kuweza kumpoteza mtoto huyo. Hatuwezi kusema sasa kwamba Utofauti wa magrupu haya ya damu, labda baba ana rhesus negative na mama ana rhesus positive, wasiweze kujaribu kutafuta watoto, la hasha. Hii ni kwa sababu hii hali inaweza ikadhibitika. Kuna tiba ambazo zinaweza zikapatikana. Vile mama anavyobeba mtoto mimba ya kwanza kabisa, ni muhimu kwanza kwenda kufanya vipimo mapema kabisa kliniki, akawahi kuhudhuria, ikajulikana grupu lake la damu, na kama mama ni rhesus negative basi lijulikane na grupu la damu pia la baba mtu. Kama wote ni negative haina shida, kama baba ni positive shida itaanzia hapo, na atahitajika kupata kinga ili asiweze kutengeneza hii rhesus ni antibodies dhidi ya rhesus positive blood cells. Dawa hii ipo dawa maarufu kwa jina la anti-D au rhesus immunoglobulin ambao huchomwa mimba ikifika wiki ya 28 na pia hurudiwa tena kuchomwa ndani ya masaa 72 ambapo mama baada akishajifungua. Akichelewa zaidi ya hapa, kuna uwezekano wa kuweza kutengeneza hizi kinga dhidi ya rhesus positive blood cells na wala isimfae. Na kwa watu wa namna hii wanahitaji uangalizi wa karibu na kufuatilia, na kunakuwa na vipimo vingine vya ziada ya kuweza kujua kama athari ishaweza kutokea ama la. Lakini kwa sindano hii inaweza ikaokoa hii changamoto hii ya kuweza kushambulia seli nyekundu za mtoto akiwa tumboni na hata akishazaliwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Angalizo ni kwamba kuna wanawake wengi wanabeba ujauzito labda kwa namna moja au nyingine unapotea au wanazitoa hizo mimba bila hata kujua grupu lake la damu. Anaweza akawa ni rhesus negative mama ambaye alibeba mimba ya baba mwenye rhesus positive blood ambaye alibeba mtoto wa rhesus positive blood. Kwenye harakati za kutoa mimba ile ikapatikana mchanganyiko wa damu, tayari akatengeneza antibodies, yani hizi kinga dhidi ya rhesus positive blood cells. Kwa hivyo na asipate matibabu baada ya kuharibu mimba hii au kupoteza mimba hii. Lakini sasa changamoto inakuja kujulikana tayari akishabeba mimba zingine baadaye zikifuata. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, tayari ameshaweza kutengeneza kinga dhidi ya hizi, na hivyo anakuwa ana uwezekano mkubwa wa kuweza kupoteza watoto wake ambao atawabeba katika mimba zinazofuata. Kuna watu ambao wanapenda kucheki magrupu yao ya damu kabla ya kufunga ndoa, wakiamini kwamba labda huenda utofauti wa grupu zao za damu inaweza ikasababisha wasiweze kupata watoto. Ikitokea tofauti hii ipo kwamba mama ni ana rhesus negative blood na baba ana rhesus positive blood, yes, changamoto inaweza ikatokea kama tulivyosema, lakini kwamba si jambo la kuhofu kwamba watu hawa hawawezi kupata watoto kwa sababu suluhisho la changamoto hiyo ipo. Kuna sindano hizi za rhesus immunoglobulin au maarufu tunaita anti-D injection, ambazo mama anatakiwa achome wiki ya 28 iwapo amebeba mimba ya baba mwenye rhesus positive blood na yeye ni rhesus negative, na ndani ya masaa 72 baada ya kujifungua ili kuzuia kutengeneza antibodies, yani kinga dhidi ya rhesus positive blood cells, na kuweza kuwakinga watoto katika mimba zinazofuata wasiweze kupata madhara na kuweza kuwapoteza. Hivyo ni muhimu kwamba mama atakapobeba tu ujauzito awahi kliniki mapema, aweze kupata ushauri na saha, na wakiwa wanatofautiana haya magrupu ya damu, kunakuwa na vipimo vingi mbali na hili grupu la damu la kuweza kujua kama athari ilishatokea au la, na kama ilishatokea namna ya kuweza kumsaidia mpaka kufika muda ambao ataweza akajifungua mtoto wake salama na yeye akabaki salama.